Tuko hapa jijini Mwanza kama unavyoona. Tupo jijini Mwanza kama nilivyokujuza hapo awali, na somo letu linahusu mahusiano ya kufukuza upepo. Yaani wakazi wa Mwanza wamebarikiwa sana. Mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi ni mchungaji, ni mwalimu, lakini this time amekuja basically kwa ajili ya watu wa Mwanza na hasa ni vijana wa Mwanza, na anazungumzia kuhusu mahusiano ya kufukuza upepo. Mahusiano ya kufukuza upepo ni nini?
Vijana wako kwenye mahusiano ambayo unampenda mtu asiyekupenda. You try to show the love, all the love you have. Hakupendi. Na kuna wengine anakuambia sikupendi, sikutaki. Unamfurahia asiyekufurahia. We unafurahi, uko excited, unawaambia marafiki zako kuhusu mchumba wako, unamweka kwenye status, kwenye Instagram, kwenye Facebook, kwenye YouTube, unampaisha kila mahali. Hajawahi kuirusha picha yako. Unamuuliza, baby, kwa nini hata uweki picha yangu kwenye DP yako? Haina umuhimu, haina umuhimu. Ah, my dear, yani haina, yani mimi sina umuhimu. Ah, wewe una umuhimu ila picha haina umuhimu. Unamtaka mtu ambaye hakutaki. Unamtaka asiyekutaka. It pains. Hakuna kitu kinauma kama kumtaka mtu ambaye hakutaki.
Naitwa Doto Jeremia, nafanya kazi katika ile eneo la hapa Bismarck.
Niko na mdau hapa mwingine atatuambia ye ni nani na anatokea wapi na anafanya shughuli zake zipi katika hili eneo la Bismarck Rock hapa jijini Mwanza.
Karibu sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa jina naitwa Bwana Tumaini Renatus, mkazi wa hapa Bismarck Rock, mzaliwa wa Nera. Channel ya Mitimingi watu wengi wanaipenda, hata mimi mwenyewe naipenda na izidi kuendelea. Karibuni sana hapa Mwanza.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Makosa ambayo vijana wengi wanayafanya siku ya leo yanayosababisha kuharibu hatima za maisha yao. Tunasema ya kwamba vijana wengi leo wapo katika mahusiano, lakini bahati mbaya wapo katika mahusiano ya kukimbiza upepo. Vijana wengi leo wako katika mahusiano, lakini ni mahusiano ya kukimbiza upepo. Na hapa nimetaja baadhi ya vitu. Cha kwanza, wako vijana ambao wako katika mahusiano, unamtaka mtu ambaye hakutaki, unamtaka asiyekutaka. It pains. Hakuna kitu kinauma kama kumtaka mtu ambaye hakutaki. Mbili, vijana wako kwenye mahusiano ambayo unampenda mtu asiyekupenda. You try to show the love, all the love you have. Hakupendi. Na kuna wengine anakuambia sikupendi, sikutaki. Nilikuwa nafanya counseling na watu ya vijana. Dada kampenda, kwanza walichumbiana, wamependana, wanakaribia kuoana, kila kitu kimeshaenda vizuri. Dakika za mwisho mwisho tu kijana akaona mimi bwana siko tayari kumuoa huyu sasa hivi. Kwa hiyo ikaendaenda mpaka hiyo kesi nikaletewa mimi. Kwa hiyo nikakaa na kijana na msichana, nikaanza kuwauliza wote matatizo yao, changamoto zao. Ikafika kwenye kipengele nikamuuliza binti, unampenda huyu kijana na kwamba muendelee katika mahusiano yenu ya ndoa ya uchumba hadi kuingia kwenye ndoa? Akasema kweli kabisa nampenda na niko tayari nioane naye. Good. Nikamgeukia kijana nikamuuliza, kijana, unampenda huyu dada Na ungependa kuendelea na mahusiano naye mpaka ndoa? Kijana akasema kwa uhakika tena bila kumumunya maneno, akasema mchungaji, kusema ukweli, to be honest, alitumia neno hili, to be honest, simpendi. Yani straight, neno kavu, halina mafuta, simpendi. Alafu hapo hapo yule mdada akadakia, hamna, mwongo huyo, mwongo, ananipenda huyo, mwongo, anajifanyisha tu, ananipenda. Kijana akasema sikupendi na sitaki kukuoa na sikuoi. Nikamuuliza kijana, kwa nini? Akasema kuna mtu ambaye mimi nampenda, lakini sio huyu. Ndio tumekuwa kwenye mahusiano sawa, tumekuwa kwenye uchumba sawa, lakini ninapofikia hatua ya ndoa mimi siko tayari kufunga naye ndoa. Mahusiano ya kukimbiza upepo. Dada anajaribu kuukimbiza upepo usiokamatika. Kumpenda asiyekupenda. Kumpenda mtu asiyekupenda ni sawa na kujitwisha gunia la misumari ya nchi sita. Litakutesa tu. Libwage. Bwaga huko. Upendo una side mbili. Una sending and receiving. Ni kama vile unapiga simu, lazima upokelewe. Simu haiiti, huwezi kuongea. Simu inaita haijapokelewa, huwezi kuongea, utakuwa mwenda wazimu. Yaani simu inaita hata hajapokea. Halo, halo, nilikuwa nasema sasa najua huko Nyakato hapo sasa umenielewa lakini. Na huko kwenye simu nasikia tri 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 tri. Wewe utahitaji kupelekwa wapi? Bugando. Bugando akikushindwa wanakupeleka pale Dodoma Milembe. Kawaida ukipiga simu lazima upokelewe. Kama uko kwenye mahusiano na mtu amesha kuonyesha dalili ya kupendi, don't force. Don't force. Tatu, unajitoa kwa asiye na shukrani. Unatoa fedha zako, unatoa muda wako, unatoa vitu vyako. Mtu mwenyewe wala hana time. Valentine Day mwenyewe umejikoki mdada wa watu na ua lako. Umebeba ua lako, umetoka zako kazini, umechoka. Kazini kwenyewe umedanganya, kuna mahali una msiba unawahi, wakuruhusu mapema, kumbe ni kwenda kuandaa ua. Unalibeba ua lako vizuri. Najua leo nikimpelekea, unamvizia naye atoke kazini. Umelificha huko. Vipi? Mbona umenivizia hapa? Wewe sogea huku. Wewe sogea huku. Mbona umenifuata kazini? Kuna nini? Wewe sogea huku. Baby, sogea baby. Umelificha nyuma huku. Lengo lako ufanye nini? Surprise ya Valentine. Halafu ile anakusogelea au ya birthday. Ile anakusogelea ndio unaitoa surprise. Halafu unamwangalia mtu mwenyewe, sasa mdude gani huo? Yaani ndio midude yenyewe mijani jani hiyo ndio yakuja kunipigisha makelele hapa, mimi sijui umeleta nini. Unaambia baby ua hili nimekuletea ua, analichukua analitupa huko. Weka huko pembeni. Midude dude hiyo unaniletea miua miua mia nini? Mimi shida na hela unaniambia mambo ya miua miua hii. How do you feel? Unajisikiaje? Mdada, unaanzaje kwenda kuliokota? Unaliangalia liko kule. Halafu watu barabarani pia wanakuona. Unajitoa kwa asiye na shukrani. Hayo ni mahusiano ya kufukuza upepo. Unamthamini asiye kuthamini. Ukiwa na mchumba ambaye hakuthamini, hafai kuwa mume wako, hafai kuwa mke wako. Mahusiano ya kufukuza upepo ni pale ambako unajikuta unamthamini sana, lakini haupokei litani ya hiyo thamani.
Tano, unamwimbia wimbo asiye kuitikia. Bwana asifiwe. Kimya. Bwana asifiwe. Kimya. Bwana asifiwe. Kimya. Unaacha kuimba kwa sababu la ya wimbo awepo mwitikiaji. Ukiimba anaitikia, ukipenda unapendwa, ukithamini unathaminiwa, ukileta unapokelewa. Sita, unamfurahia asiyekufurahia. We unafurahi, uko excited, unawaambia marafiki zako kuhusu mchumba wako, unamweka kwenye status, kwenye Instagram, kwenye Facebook, kwenye YouTube, unampaisha kila mahali. Hajawahi kuirusha simu picha yako. Unamuuliza, baby, kwa nini hata uweki picha yangu kwenye DP yako? Haina umuhimu, haina umuhimu. Ah, my dear, yani haina, yani mimi sina umuhimu. Ah, wewe una umuhimu ila picha haina umuhimu. Ujue kalagabao. Unamtafuta asiyepatikana. Mahusiano ya kukimbiza upepo ni sawa na kumtafuta asiyepatikana. Unajua kabisa hiki kitu hakipo, lakini unatafuta. Na ya mwisho hapo chini ya hiyo namba 7, unamhitaji na haja na wewe. Hayo ni maumivu. Waamuzi sura 15 mstari wa kwanza hadi wa pili. Lakini ikawa baadaye wakati wa mavuno ya ngano, Samsoni akaenda kumtazama mkewe, akamchukulia mwanambuzi, akasema, nitaingia chumbani kwa mke wangu. Inayofuata hapa ndo majanga. Lakini baba yake mwanamke hakumwacha kuingia. Baba yake akasema, hakika mimi nalidhani ya kuwa umemchukia kabisa, basi nikampa rafiki yako mkeo. Jana niliwasomea maandiko yanayomhusu Samsoni alipokuwa anataka kumchumbia binti ya muoe, baba yake na mama yake wakamkatalia. Mnakumbuka niliwasomea maandiko? Baba yake na mama yake wakamwambia, hapana mwanangu, usimuoe huyo binti. Lakini Samsoni akang'ang'aniza akasema, baba na mama, mpende msipende, mi lazima nimuoe huyo. Kweli akamuoa, kawa mke wake. Lakini maandiko anasema kuna siku Samsoni aliondoka akaenda kupigana vita huko, akakaa huko. Baadaye wakati wa kurudi akaja na zawadi, akatafuta mbuzi, akatafuta zawadi mbalimbali ambazo akajua nikija nikimpa mke wangu, leo atafurahia. Akajipanga kabisa, leo naingia chumbani, tutaendelea na yale mambo yanayoendelea kule chumbani. Lakini maandiko yanasema alipofika tu getini, baba mkwe akamzuia, akamwambia, unaenda wapi kijana? Akasema, mzee, kwani hujui kama nimekuja kwa mke wangu? Naenda kwa mke wangu. Akamwambia, mkeo kashaozwa. Hivi mule ndani chumbani kuna mwanaume mwingine anaendelea na kazi yake kule, wewe rudia hapa. Maumivu. Akakumbuka yale maneno ya wazazi walimwambia, huyo hakufai, mwanamke unayetaka kumwoa hakufai. Yeye akasema ananifaa. Mwanamke alipoona ameondoka tu, huko nyuma analetwa mwanaume mwingine, akamwambia siti haiendi bure, uza siti, kalia siti. Abiria ameshuka, anapanda abiria mwingine. Hana ujasiri wa kumwambia iki kiti kina mtu, hata kama unakiona hayupo, mwenyewe anakuja. Hana. Hivyo ndivyo ukikosea mahusiano sasa kwenye ndoa, kiti cha mkeo akitabaki wazi, kiti cha mumeo akitabaki wazi. Akichapa mwendo, abiria mwingine anakalia.
Ukirudi unaweza ukakalia au usikalie. Kama ambavyo Samsoni aliambiwa, bwana wewe sasa hivi kukalia tena hapa hamna. Chapa mwendo na mbuzi wako. Kaja na vizawadi vyake, surprise! Kaambiwa nenda huko na surprise zako. Jamaa anafanya mambo kule ndani. Mahusiano ya kukimbiza upepo.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.